Picha ile unaiona pale iliyoandikwa Hauria, sio picha imewekwa wekwa tu ukaona kwa mbwembwe, labda bwana mkubwa Sheikh Nyota Adam wa Nyota amefanya kazi kubwa sana kumtangaza Mtume Muhammad. Hizi dufu yeye ndio muasisi, wala halina ubishi. Dufu saba kaasisi yeye, dufu tano zimeasisiwa Bagamoyo, dufu kubwa kubwa zile kusini Mtwara, lakini hizi ukizigusa mwenyewe mwamba hazina utata. Maalim Nyota Adam wa Kisemvule Matamba uone. Sasa alifanya kazi kubwa, na sisi wengine tulipata bahati ya kumdiriki, kukaa naye, kula naye, kuzungumza naye, kutembea naye, kwa tujifunza mengi. Hii kasida alitunga huko 94, 94, 94, 95. Wengine hapa hampo, hamjulikani, lakini tazama ilivyosomwa, kwa sababu alitunga kwa lillahi, sio kwa nia. Na vile vitu vyote vilivyosomwa hapa 80 huko, kuna watu walikuwa wanaitwa kina Tishi katika jiji la Buguruni, kisimama kama vile mfano wa Amina Bakari, kuimba mawaidha, ifanya kazi kubwa. Kwa hiyo tunaposema tusifanye mzaha katika haya, kwa sababu tumeachiwa na mwenyewe. Ukimwona mtu analeta mzaha au atakuyachafua, hatukuachi. Ndivyo kiapo tulichokula, kuwa mpole pale panapohitajika upole. Maneno ya mwisho, mimi naongea na bwana mkubwa, mke wake yule shahidi, mke wake alikuwa anacheza mpira mpaka hapa. Kama nitakuwa nazusha basi maneno ambayo mlango ulifungwa, maneno ambayo mlango ulifungwa, nikibaki mimi na mke wake na yeye, mengine sisemi yaliyofanyika hapa, siri kubwa. Kama mkitoa tunatamba hatujui chochote isipokuwa radhi. Unajua radhi ndio Bakari ni kitu muhimu. Hata watu wa peponi wakishaingizwa peponi watakuwa wanastarehe, wanaenjoy, wanapata kila kitu, lakini Mungu atawauliza, niwapeni kitu bora zaidi ya hii pepo? Watu wa peponi watamshangaa Mungu, na kitu bora zaidi ya pepo ipi tena? Mungu atawaambia radhiyallahu anhu wa radu anhu, ni kaeni milele. Kama ingekosa radhi ya Mungu asingekaa milele, dunia inazalisha wengi watu wema. Sasa radhi baraka ndio za wazazi. Ndio maana mimi siwezi kuacha kumkumbuka yule. Kama nina fedha sio fedha yangu, fedha yake. Kama nina elimu sio elimu yangu, elimu yake. Kama nina chochote unachokiona mimi natamba nacho, hata ile madrasa unaiona pale sio ya kwangu, ya kwake. Kwa sababu inakuwa ya kwangu ilikataliwa, nisiitwe jina lake, nilikuwa na tabu, alikuwa na tabu, lakini wallahi nafsi yangu, mahaba yangu mimi nilikuwa napenda ile NNEEMAT RIDHWA, ina maana kubwa kuitwa NNEEMAT RIDHWA, lakini asili yake ni neema wali.
Sadaqallahu alayhi.
Kwa kila ninachokifanya mimi, iwe elimu, iwe nini, ile madrasa ni ya kwake, na katika maneno yake aliyokiyasema, utakuja kunikabidhi madrasa zangu, madrasa yangu siku ya Kiyama. Kama haya maneno nitakuwa Wanazusha ewe nakupa utakuja kunikabidhi siku ya Kiyama bendera madrasa zangu. Hiyo ni kusema niye kiongozi halali, huwa hata unaona kama naweka uchale. Mimi ndiyo kiongozi halali wa NNEEMAL Walii na NNEEMAT Ridhwa. Mimi huwa nasema haya sifichi, niko tayari kwa chochote. Ndiyo kiongozi halali, sikuteuliwa na watu yoyote, kaniteua mwenyewe Sheikh Nyota bin Adam wa Nyota. Si kwa rushwa, sikuchinjiwa kuku mimi, wala sikuomba tena. Unajua mimi nilikuwa kidogo chenga. Umesikia maneno hayo? Mama ananiambia kabisa, wewe si baharia, basi utaona noko. Pasipoti zote na kila kitu zote ilikufa. Hapo nikajua, najua wanajuaje kama mimi na mipango hiyo. Siku nakabidhiwa mimi uongozi rasmi, sikujijua. Nimeitwa mahali tubie, njoo. Nimeingia chumbani kufunga mlango, ndio siku yake, ndio wiki yake ya mwisho. Ndio hiyo. Anasema aliyosema, kuwa mpole panapohitajika, kuwa mpole, na kuwa mkali pale panapohitajika kuwa mkali. Maneno haya nakumbuka, na mengi akasema, maneno ya kiufundi ya kitwarika, huwezi kuamini. Bwana mkubwa yule alikuwa anavaa soksi, miguu yake hakamati chochote, wala mikono yake mwishoni hapa alikuwa hakamati chochote, anavaa soksi, namna ilivyopata maumivu. Lakini wallahi siku ile ilinyoka, na mimi niliweza kukaa kwenye miguu ile kwa muda wa takriban nusu saa na zaidi. Tazama karama hizo, miguu iliyokuwa kiuma haikamati peni, mikono ilikuwa inauma haikamati kalamu, haikamati chochote. Lakini mimi kwa siku ile niliambiwa kaa, mimi naogopa kalima, kaa na kaa kaa. Mengi yalipita, nimekaa kwenye miguu ya mahali nimepata bahati, nikaambiwa niliambiwa, nikatoka pale. Ndio hayo Vumbi leo anaitwa Mwamba. Hakuna umwamba wote, mwamba mwenyewe pale. Sheikh Nyota bin Adam wa Nyota, Kanali Kibasi, wakise kule watamba uone. Sasa historia tu, lakini namkumbuka sana mzee wangu kwa mapenzi yake, kwa elimu yake, kwa malezi. Walimu wa leo hawawezi kufika kama alivyosema mkewe pale, yule anakusomesha na anakupa pesa na anakulisha. Tazama mimi nilikuwa nasomeshwa, navishwa, napewa pesa, nasomeshwa, na imefika muda wa kuoa, mwalimu anatoa pesa yake ananiolea mke. Si angesema babako afanye sherehe, na sherehe kafanya yeye.